Watu wengi sana wanaamini mambo mengi kwenye maisha yao yanaweza yakatokea tu kama ndoto au yanaweza yakatokea tu kama ngekeo, kwamba mtu anaweza akaamka tu afu ikawa hivi, au anafikiria mwaka kesho, kesho kutwa itakuwa hivi na vile. Lakini naomba nikwambie kwamba nothing will work in your life if you don't do the work, kwamba hakuna kitu kitakachofanikiwa au hakuna kitu kitakachobadilika kama wewe hautofanya kazi au wewe hautoleta mabadiliko hayo. You have to be the change you want to see in the world. Lazima wewe uwe badiliko lile ambalo unataka kuliona duniani. Unafikiri ni watu wangapi wanaamini tu kwamba labda kitabu kinaweza kunibadilisha au vitabu vinaweza kunibadilisha? Watu, hey, Ezden unaongea nini? Wewe kila siku unatuambia tu vitabu vitatubadilisha. Ndio, lakini watu wangapi wamenunua tu vitabu na wanavyo nyumbani kwao? Kinawabadilisha nini? Nothing will ever work if you don't do the work. Kitabu hakiwezi kukusaidia kama hukisomi. Na sio tu ukisoma, unaweza ukakisoma na sikusaidia. Ukisome na ufuatilie yaliyosemwa huku ndani, si ndio? Watu wangapi wanafikiria kwamba mimi nikiwa na mentor tu au mwalimu fulani au a certain guru anaweza akanisaidia, naweza nikafanikiwa. Unaweza ukawa naye kama mafunzo anayotoa uyatilii maanani, still huwezi kwenda popote. Kwa hiyo sio kitabu, sio audiobooks, sio audios za kusikiliza, sio video za kuangalia kwenye YouTube, Success Path, sijui wapi na wapi, sio guru, sio mentor, sio mtu yoyote ambaye anaweza kukuletea mabadiliko katika maisha yako. It's you. Ni mpaka uweze kufikiria kufanya kitu fulani. Kwa hiyo katika somo la leo nimekuandalia mambo kama 8 hivi ambayo ukiyafuata naamini kabisa kwamba yanaweza kukuingiza kiurahisi kabisa katika hii pattern ambayo tunasema kwamba you have to do the work, kwamba unatakiwa kufanya kazi ili uweze kuleta mabadiliko chanya katika maisha yako. Karibu sana. Yeah, we are back. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Mara ya kwanza kabisa hapa, tafadhali hakikisha una subscribe, comment, like, share kwa video ambazo utakuwa unaangalia hapa. Na ila kushare ni muhimu zaidi kwa sababu tuna ndugu, tuna marafiki, tuna watu wengi ambao tunajua huenda nyakati nyingine wanapitia mambo kadhaa katika maisha. Then kama wewe unao pia hakikisha unawatumia video hizi ili waweze kujifunza mambo mengi zaidi, kwa sababu huwezi ukajua. Sisi katika Uislamu watu kuna ni hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba yule atakaye tangaza jambo jema, sikiliza, yule atakayetangaza jambo jema alafu wale watu wengine wakalifanya lile jambo jema, basi ikitokea mtu akalifanya kupitia tangazo la lile alilolisikia, basi huyu aliyotangaza hata kama ya kufanya atalipwa kupitia yule aliyefanya, bila yule aliyefanya kupunguziwa anacholipwa. Kwa maana hiyo, hata ukitangaza kitu kibaya, kitu cha uovu, alafu watu wakauendea ule uovu, basi wale wote watakaofanya, hiyo network yote hiyo, utalipwa wewe kwa kila mtu bila wao kupunguziwa. Ni somo pia hapo kwamba kwa nini tusisambaze mambo mazuri? Sambaza vitu vizuri, kwa sababu wengine wakifanya wewe utalipwa pia. Kuna namna fulani wewe utakuwa vizuri. Mwenyezi Mungu ametuumba ili tushirikiane na anapenda tupendane na anapenda sana tuwasaidie watu wengine. So somo la leo it's kind of interesting, nzuri sana kwa sababu linahusiana tu na unawezaje kujiletea mabadiliko katika maisha yako. So most people think books, nimeelezea kitabu, sijui audio, nitaangalia video, nitatafuta mentor nini. Listen, ukipata mentor, kitabu, sijui video, angalia, sijui nini nini, kama hufuati yaliyoelekezwa hakuna kitu kitakachobadilika. Insanity is keeping doing the same thing while expecting different results. Uenda wazimu ni kufanya kitu kile kile au mambo yale yale halafu eti unatarajia matokeo tofauti. So if you wanna change, change something in your daily routine. Kwa hiyo kama unataka kubadilika, badili kitu fulani katika ratiba yako ya kila siku. So kuna mambo 8 ambayo nimeandaa chapchapu hapa ambayo naamini kabisa kwamba mtu yote akiyafuatilia ya mambo 8 lazima lazima yatamuingiza kwenye ile scenario tunaita watu ambao wanafanya kazi na kuleta mabadiliko katika maisha yao. Jambo la kwanza, plan. Plan, plan. Panga, panga, panga. Panga nini unataka kufanya. Jipange, andika. An idea is not an idea till it's written. Wazo sio wazo mpaka limeandikwa. Kwa hiyo always hakikisha umeandika kwamba nataka kufanya kitu fulani, nafikiria kuna kitu fulani, andika chini. Mpango utaanzia pale. Ukishaandika always utaiona hatua ya pili. Jambo la pili, twende chap chap kidogo. Prioritize. Umeshaandika mambo yako unayotaka, then prioritize. Yani yapange katika list au order ya kipaumbele, kufuatana na kipaumbele. Toa kipaumbele kikubwa kwenye lile jambo kubwa zaidi.
Kwamba leo ni Jumatano, natakiwa nianze na jambo hili asubuhi, likiisha nitaendea hili, likiisha nitaendea hili. Kwa hiyo unayapanga kutokana na umuhimu wake, prioritize. Hii itakusaidia kuamka afu hujui unatakiwa kufanya nini. Matokeo yake ukiwa hujui unaweza kujikuta unaenda kwenye jambo la kipuuzi ambalo lina matokeo machache sana. Unajua katika ile kuna formula inaitwa 80-20 rule, yani sheria ya 80-20, kwamba unafanya kitu ambacho kinakuchukulia muda wako 20% lakini kina matokeo 80%. Sasa watu wengi anaenda kwenye jambo ambalo linamchukulia muda 80% afu matokeo 20%. Haya mambo utakuwa unaingia huko kwenye hili shimo kila siku kama hujapanga, hujui kwamba nina nini nataka kufanya. Kwa sababu ukishajua vitu vyako, ina maana nini cha muhimu zaidi kiweke juu, nini kinachofuatia hiki hapa, kwamba siku ya leo kama nikihitaji kufanya vitu viwili tu basi ni hivi viwili tu. Lakini ukiwa hujui unaweza kukurupuka ukafanya ile cha mwisho kabisa, na kwa sababu ni rahisi, watu wengi zaidi wanaendea mambo rahisi. Sawa. Jambo la tatu, get excited for the day. Siku inapoanza, ndio maana tunasema ni vizuri kufanya mazoezi, lala mapema ili uamke fresh. Get excited, yani kuwa na furaha, kuwa na shauku kuhusu siku yako, kuwa na shauku kuhusu lile jambo lako, kuwa na shauku kuhusu ndoto yako, kuwa na shauku kuhusu malengo yako. Ni ya kwako. Kile kitu ambacho wewe umekiandaa, kuwa na shauku kubwa sana kuhusiana na kitu hicho. Inakusaidia sana kisaikolojia kusogea hatua nyingi zaidi katika ile ndoto ambayo wewe unaifikiria. Jambo la nne, don't do it for money. Usifanye kwa ajili ya pesa. Watu wengi sana wanaendea vitu kwa sababu vinawalipa. Yani watu wengi sana wanataka kuendea vitu kwa sababu kuna pesa. It's monetary kind of a connection related. Kwamba kuna pesa, yani kuna namna fulani, kama sio pesa afanye. Lakini watu wengi sana pia ambao hata huwa wanapata wateja wengi zaidi ni wale ambao mwanzoni wakiwa na uwezo mzuri wanajitahidi kudisplay, kuonyesha kwanza uwezo walionao ili ukaonekana, afu watu waka appreciate. Then mimi wanasema mara nyingi sana, there's this quote kwamba nasema kwamba if people can prove that whatever that you do can create or add more value to their lives, they are ready to open their wallets. Kwamba watu wakishuhudia, wakaona, wakathibitisha kwamba wewe unachokifanya kinaongeza thamani zaidi kwenye maisha yao, wako tayari kufungua wallet zao. So nini ambacho unataka kufanya leo au kesho au siku yoyote ambacho unajua kitaongeza thamani kwenye watu wengine? Watu wako tayari kufungua wallet zao. Lakini usianzie kwamba lengo la kwanza pesa, pesa, pesa. Hiyo plan itakwama, trust me. Hiyo ni njia ambayo imethibitishwa kabisa kwa miaka mingi sana watu wengi. Kwa hiyo usidoubt. Tafuta jambo kubwa zaidi, yani kwamba nafanya hiki kitu labda ili nisaidie watu fulani, nafanya kitu ili watu fulani watoke kwenye hali mbovu wanazoishi wainuke. Itakufanya uende zaidi, kwa sababu money can't recruit the heart. Pesa haiwezi kuushawishi moyo, never. Jambo la tano, make a habit of working towards your goal. Siku zote jitengenezee tabia ya kufanya kazi kulielekea lengo au kuelekea ndoto yako. Ukishakuwa na lengo, ndoto yako ni hii, iko pale unaiona, basi jenga utaratibu wa kuifanyia kazi kila siku. Yani kila siku kabla haijaisha, kwamba leo nimefanya kitu fulani, hata kama ni simu tu umepiga au umetuma tu SMS, leo nimefanya kitu fulani, nimemove a step, nimesogea mbele. Jambo la sita, haya ni mambo ambayo nasema inaweza yakakuingiza katika ile ratiba ya watu ambao wanafanya kazi, ambao matokeo inaweza kubadilisha maisha yako katika njia chanya kabisa, positive life. Sawa sawa. Jambo la sita, develop a reward system. Jitengenezee utaratibu wa kujizawadia. Jitengenezee utaratibu wa kujipa zawadi. Watu wanaenda kwenye masherehe fulani, kafanya nini vizuri, wanaenda wanatunza, wanatunza. Anatunzwa kwa sababu kafanya kitu fulani katika kiwango ambacho watu wanaamini ni zaidi, ni super, ni noma, si ndio? Je, wewe ikitokea siku ambayo umechapa kazi, unaona da, leo bwana nimepiga kazi ya kufa mtu, yani nafikiri katika malengo yangu matano ambayo nilijiwekea jana usiku, leo siku imeanza na kufika saa 9 mchana au saa 10 nimemaliza yote, nahitaji kujiburudisha, nahitaji kujipa zawadi. Nini napenda? Kile kitu unapenda, kama ni ice cream, kwamba leo naweza nikapiga ice cream, kwamba si ili ice cream mpaka nimefanikisha jambo fulani kwenye list ya mambo yangu. Ukifanya hivi, kuna kitu kitakuwa, yani utakuwa unapiga kazi unaona, nimechoka, lakini nikimaliza hii naenda kupiga ice cream. Sasa usijipe zawadi ambazo unajua zitakudidimiza au zitakuzamisha, zipo. Ukifikiria utazijua. Sawa sawa. Jambo la saba, maintain faith in your motives and ideas. Hakikisha unatengeneza imani kubwa sana katika mawazo yako. Kuna watu wengi sana wanaweza kupata mawazo, afu lile wazo yeye mwenyewe kwanza haliamini.
Kwa haliwezi likakua, kwa sababu wewe mwenyewe ndio the originator of the idea, then you don't even believe in yourself, you don't even trust your idea, you don't even trust yourself, you don't even believe anything about it. Kwa hiyo ukiwa huamini, ukiwa hujiamini, ina maana hakuna kitakachotokea, kwa sababu it all begins with you. Yote yanaanza na wewe, sawa sawa. Hilo ni jambo la saba. Na jambo la mwisho ambalo nimekuandalia, now hili nimelipenda sana. Develop a thick skin. Develop a thick skin. Yani tengeneza ngozi nene, yani uwe na ngozi nene. Ezden, unamaanisha nini? Mwenye sifa hiyo ni mamba peke yake, si ndio? Mamba ndio ana ngozi ngumu. Lakini tunachokizungumza ni kwamba ngozi ngumu, uwe na tabia au ile hali ya kuweza kuvumilia matatizo yanapotokea, kwamba yani mavitu yakitokea ajabu ajabu yasikuyumbishe wewe, yasikupoteze, yasikuondoe kwenye reli, yasikuondoe katika utaratibu wako wa kuielekea ile ndoto au lengo lako ambalo uko unajua wapi unaelekea. Kwa hiyo jitahidi uwe na ngozi ngumu. Ngozi ngumu inatokana hata kama kusemwa semwa na watu, watu wanakusema, watu wanakutupia ili kupiga mawe hivi. Kumbuka mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Yaani kuwa na ngozi ngumu kwamba kupuuzia na wale sikujua kwamba mimi nilichokipanga lazima kitakuwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lazima kitakuwa. Labda nikupe na jambo la ziada pia la tisa ambalo sikuweka kati haya. Ibada ni kitu kikubwa sana. Uwe kijana, especially kijana. Mimi naongea sana vijana. Hamna ibada nzuri kama mtu akiwa kijana. Kwa sababu ndio wakati una nguvu, ndio wakati ambao unaweza kufanya maamuzi mazuri kwamba mimi siendi kule kwenye yale maovu, sio kwa sababu sina uwezo wa kwenda, na uwezo nao wa kwenda, lakini kwa sababu namuogopa Mwenyezi Mungu, nahitaji kufanya ibada, nahitaji kuwa mtu mzuri, nahitaji kuwa mwanajamii mzuri, siendi kwa sababu sitaki kwenda. Na hilo ndo jambo zuri zaidi. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Niambie kitu gani kizuri umejifunza katika somo la leo, kidondosha hapo chini. Mimi huwa naenda yani ile sawa sawa na watu wote ambao wana comment. Ukicomment kitu nini, ushauri chochote, na wale ambao wanahitaji group la vitabu pia namba iko hapo chini, nitaiweka kwa ajili ya kuulizia, kupewa utaratibu wote na nini. So karibuni sana, tunaendelea vizuri sana. Na kwa wanaohitaji kutangaza pia biashara zao katika channel yetu, pia tuwasiliane katika WhatsApp namba hiyo ambayo iko chini kwenye description. Hii ni Success Path Network. Each one teach one. 2020 yo. Mwaka unaisha huo. Bye bye.